Zimepita siku kadhaa Mama Diamond Platnumz alikuwa hajaposti chochote kile kwenye ukurasa wake wa Instagram kinachomhusu Nasibu Junior. Na watu wengi sana walikuwa wanasema kwamba maybe kuna ugomvi ambao unaendelea baina ya Tanasha Donna pamoja na bibi mtu ambaye ni Mama Diamond, mama mkwe wa Tanasha Donna, kwa sababu design kama inavyoonekana kabisa kwamba hata 40 ya mtoto bado haijafanyika, na chanzo ni nini? Nini ambacho kinaendelea? Design kama mashabiki hawajaambiwa chochote, au sio? Sasa leo bwana, kwenye ukurasa wa Instagram wa Mama Diamond Platnumz ameweza kuposti picha ya mjukuu wake, yaani namaanisha picha ya Nasibu Junior ambaye alizaliwa na Tanasha Donna mnamo tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2019. Picha hii design kama kwa sasa hivi ameweza kuonesha vitu tofauti kidogo ambavyo hapo mwanzo au hapo awali alikuwa anatuonesha. Mara ya kwanza alikuwa anatuonesha paji la uso, mikono, miguu, lakini kwa sasa hivi katuonesha mdomo wa huyo mtoto. Sasa kama tunavyokumbuka kwamba kulikuwaga na mjadala kwamba yule mtoto wa Diamond Platnumz design kama Diamond Platnumz kaibiwa na Tanasha Donna kwa sababu mtoto inavyoonekana sijui alikuwa na nywele za kishombeshombe, wengine wakasema kwamba na rangi ya Kihindi, lakini leo Mama Diamond Platnumz ameamua kuwathibitishia mashabiki kwamba yule mtoto ni wa Diamond Platnumz kwa kuonesha kitu ambacho yule mtoto anafanana sana copyright na Diamond Platnumz. Nikwambie kwamba kwenye ile picha ameweka picha alafu ameonesha design kama mdomo wa yule mtoto, japokuwa ameficha macho lakini pia na paji la uso. Kwa hiyo hatujapata image kamili, lakini kaweza kuposti mdomo wa huyo mtoto. Mdomo bwana unaonekana kabisa kwamba ni copyright wa Diamond Platnumz. Nikwambie kwamba hata ukimwangalia yule ni Nillan mtoto wa Zarina Hassan, lakini pia ni mtoto wa Diamond Platnumz, au sio? Sasa watu pia kipindi yule mtoto anazaliwa walisema kwamba yule mtoto bwana anafanana na Diamond copyright kutokana na jinsi ambavyo mdomo wake uliapia, au sio? Sasa hata huyu wa Tanasha Donna Nasibu Junior naye ameweza kufanana na Diamond Platnumz mdomo. Comment pale zipo nyingi sana ambazo zinaonekana kabisa kwamba zinamuunga mkono kwamba yes, waliokuwa wakikataa kwamba yule mtoto sio wa Diamond Platnumz, design kama wanaumbuka kwa sababu ya hii picha ambayo imeweza kupostiwa leo kwenye ukurasa wa Instagram. Comment pale ni nyingi sana ambazo watu wengi sana wanaomba kuona sura kamili ya yule mtoto, lakini kama Mama Diamond Platnumz yeye kaweza kuposti tu kile kipande cha mdomo kikimuonesha kwamba huyu ndo mtoto wa Diamond Platnumz, au sio? Kuna mtu kama Aunty Ezekiel yeye pia ameweza kucomment kwenye ile caption au ile picha ambayo Mama Diamond Platnumz ameweza kuposti pale kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa kuandika kwamba da, hebu tazama mdomo sasa kama wa Nillan. Design kama watu wengi sana wanamsifu kwamba Diamond Platnumz huyo mtoto anafanana na Nillan. Kwa hiyo wengi wamekubali kwamba ni kweli kabisa yule mtoto ni wa Diamond Platnumz. Ona kuna mwingine huyu anasema da, kweli Diamond Platnumz una damu kali kweli kweli, mtoto kafanana copyright na Nillan. Kwa hiyo watu wanavyoonekana kabisa kwamba hizi comment nyingi sana nyingi zimetokea kukubali kwamba ni kweli kabisa yule mtoto ni wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo hata yale maneno ya kizushi ambayo alikuwa anaendelea kutapakaa kwenye mtaa au kwenye mitandao ya kijamii kwamba yule mtoto sio wa Diamond Platnumz, design kama Mama Diamond Platnumz ikaweza kuyazima kwa hiyo style, kwa sababu kaweza kuposti picha ambayo inaonyesha mdomo wa yule mtoto, alafu wengi wametokea kuikubali kwamba ni kweli kabisa yule mtoto ni wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanasema kwamba, wengi walikuwa wanasema kwamba yule mtoto bana hajafanyiwa sherehe yake 40 ni kwa sababu eti hafanani na Diamond Platnumz. Wengine wakasema kwamba Diamond Platnumz maybe kaishiwa na vitu kama vile zaswaya, amekoswa hata kitu amekoswa pesa ya kufanyia 40 mtoto, kwa sababu Diamond tunajuaga yale masurprise yake lazima atoe magari na nini. Kwa hiyo inavyoonekana kwamba labda sasa hivi ameishiwa. Hayo yalikuwa ni maoni ya watu, lakini wengi bwana waliokuwa wanasema kwamba ni kwa sababu Diamond Platnumz hafanani na yule mtoto, lakini kwa kutokana na hii picha ambayo bibi mtu ameweza kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram inaonyesha kabisa kwamba ni kweli yule mtoto ni wa Diamond Platnumz. E bwana, nikusanue kwamba hata 40 ya mtoto na hii sipo tayari inakuja, kwa sababu huenda alikuwa ni sababu ya Diamond Platnumz kuwa busy sana na mashow, kuwa busy sana na kazi za hapa na pale, kama tunavyojua kwamba alikuwa na project na Wizkid, kwa hiyo hawezi kujigawa mara mbili huku 40, kwa sababu 40 ilikuwa ni tarehe 11 na tarehe 11 Wizkid tayari alikuwepo Tanzania. Kwa hiyo design kama labda alikoswa muda wa kujigawa ili aje kufanya kazi zote hizo mbili. E bwana, mimi ndo taarifa ambayo nimekusogezea ambayo imeendelea sana kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Wengi wanamsifu Diamond Platnumz kwamba ana damu kali, ana damu ambayo yuko imara, kwa sababu ile mtoto amefanana na yeye copyright. Kwa hiyo yale maneno ya kizushi kwamba eti Tanasha Donna akamuibia Diamond Platnumz Hapana, sio kweli, au sio? Shusha comment yako kuhusiana na hiki kitu ambacho nimekuletea, lakini pia ukiongelea kitu chochote kuhusiana na 40 ya mtoto, kwa nini 40 ya mtoto design kama inacheleweshwa cheleweshwa hivi? Hebu shusha comment yako hapo chini, alafu mimi nitapita nao. Kwa wewe mgeni, fanya kitu kimoja tu, fanya kusubscribe kwa kubonyeza button neno subscribe hapo chini. Usisahau kubonyeza alama ya kengele itakayotokea punde na ibonyeza na yenyewe ili ujihakikishie kabisa kwa mtu wa kwanza kuzipata zote updates ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo as 2GETHER online every day. Ya bwana, niseme tu chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia. Hala.